Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya Simba kumalizika, kuna mtu alipigwa 5 Old Trafford.
Yeah.
Kuna mtu alipigwa bao 5 nyumbani kwake na kachezewa mpira mwingi.
5-0.
Sure.
Mpira mwingi.
5-0. Hatutasikia hilo kwa wazungu, ila kwa huku leo Mwanaidi ifikapo usiku tutakuwa tumesikia mengi zaidi, lakini zaidi ni kwamba tutaambiwa kuna watu wamehujumu timu au kuna watu wamecheza chini ya kiwango kwa makusudi. Inawezekana hali hiyo sio kweli, lakini lazima mchawi atafutwe nje ya kile tulichojadili sisi kwamba Simba hawezi kudili labda na set pieces au crosses, kitu ambacho tumekiona wakati ule wanafungwa mabao 5. Katika ukuta wa jana alibadilika ni Enoch tu wakati wanafungwa zile 5-5, na walikuwa moja kati ya matatizo yao ni lile la jana.
Ndio.
Moja kati ya matatizo yao makubwa ni lile la jana, lakini sisi hatutaambiwa sababu za yale ambayo kocha ameyasema na alikuwa ameyaona tangu Gaborone, kocha wa timu pinzani. Tutaambiwa tu hapa kuhusu Aishi, tutasikia kuhusu Wawa, tutasikia mengi.
Na hata hivyo
Tweet kama hizi zinanishangaza. Unajua sisi sijui tuna passion sana au tuna ushamba au vipi. Kina Mazembe wametolewa huko juu.
Vita Mazembe, yeah.
Na hata ukija kuangalia bao la labda Mazembe amefungwa, lazima kuna tactical error wamefanya.
Na kwa nini tweets kama hizi zinakuja wakati Simba akapoteza mchezo? Kwa nini wakati huo tu?
Yaani inavyoonekana ni kwamba mimi naomba niwaambie watu ukweli leo. Alafu wataongea maneno yao yote wanaotaka kuongea. Lakini huu ni ukweli ambao ninawaambia, na inawezekana ni mchungu kuusikia, inabidi ni kidonge kichungu, asiweke sukari, wakimeze kama kilivyo. Sitaki kuwalaumu viongozi au wote waliotweet, nitakwambia kwa nini. Ni kwa sababu sio wote, 80% mpaka 90% ya mashabiki na wanachama wa Simba wamewazoesha viongozi kufanya hivi. Mashabiki na wanachama baadhi, sio wote, wamewatengenezea bullet proof viongozi kufanya hivi. Viongozi sio wajinga. Wanacheza na huu upepo wa mashabiki. Wakitokaga viongozi wakisema msiwasikilize waandishi wa habari na wachambuzi.
Yes.
Hata kwa kitu ambacho wanakosea. Wakati huo waandishi wa habari na wachambuzi wamesema kitu cha ukweli. Wanajua kabisa hiki walichokisema cha ukweli.
Cha ukweli, yeah.
Wenyewe wana defect, wanaideflect ile na kusema msiwasikilize nini, na wenyewe wanaenda huko huko wanawasupport. Asilimia kubwa baadhi ambao wanakuaga na uelewa wanasemaga hapa kweli tuna shida. Asilimia kubwa tuachieni timu yetu. Msidiscuss timu yetu.
Wakati huo viongozi wamesema wachambuzi na wanahabari wanazingua, msiwasikilize.
Msiwasikilize. Lakini wangekuwa wana reason muda ule ule, kwa sababu ni timu ya kwako, wewe ndo unaipenda, wewe ndo unaisupport. Kiongozi kakwambia A, ichukue A yake iingize kwenye ubongo wako alafu ichanganue. Hii A aliyoniambia ni kweli A yenye black au A yenye white au kuna kijivu mahala. Alafu ukishaamua kuchanganua, kaa ujua kabisa hapa sio sahihi, hapa ni sahihi. Wanasema hivi kwa sababu wanajua kwa mfano kama sasa hivi wamedeflect ya matokeo, wameenda kulisha sumu kwa baadhi ya mashabiki ambao hawataki kufikiri, wataamini kwamba ni kweli kuna msaliti. Wataamini kweli kuna hujuma. Wataamini hivyo. Mechi ya Kaizer walivyofungwa 4-0 kule Afrika Kusini, waliamini kweli kuna hujuma. Waliaminishwa na wakaamini kweli kuna hujuma. Haiwezekani kila Simba akifungwa kuna msaliti, kuna hujuma. It's a game of football. Mara ngapi Simba wanafunga soft goals dhidi ya timu pinzani? Mbona wao viongozi hawasemi bwana ile timu ile tulioifunga wamehujumiwa? Wanakaa kimya. Mbona hawasemi hivyo? Kwa hiyo wanachokisema sasa hivi viongozi ni reflection, ni kinaakisi kile ambacho mashabiki huwa muda mwingine hata viongozi kwa sababu viongozi sio malaika, kuna muda wanakosea. Wakikosea hawataki kusema wamekosea, wana deflect yale kupeleka msisikilize wachambuzi na waandishi wa habari.
Kwa sababu kwa akili ya kawaida, kwa shabiki ambaye ameitazama mechi anaona hujuma iko wapi pale? Kwa magoli ambayo pengine umefungwa.
Hapo ndo tunapopata.
Si ni magoli ambayo yanatokea kwa sababu za kufeli kiufundi, si ndio?
Na hii inapelekea maswali.
Mshabiki wa Tanzania hujuma ataiona wapi? Unadhani anataka kuiona hujuma pale?
Hapana.
Atakuwa anataka kusikia viongozi
Kwa hiyo utamtafuta Wawa sasa hivi pengine ndo alifanya makosa.
Tena mimi ninakwambia kitachotokea ni kwamba sasa hivi watakuwa wamekaa tension kabisa, aidha kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye media, wanasikiliza tu labda kama kutakuwa na ripoti yoyote ya kiongozi wa Simba wakimtaja yule msaliti, wakimtaja yule mtu ambaye amewahujumu. Hawatotaka kufikiria kilichotokea uwanjani pale. Kuna sehemu wachezaji wao walifanya tactical errors.
Ni kama kile ambacho alifanya Jwaneng, tactical error ambao alifungwa lile goli.
Mabao mawili yote.
Yeah.
Tena achana yale magoli mawili ya kule, lile goli tu la jana jinsi walivyofungwa ni tactical error, kwa sababu kilichotokea wachezaji wote wa Jwaneng wali squeeze pamoja, wakaacha gap kulia na kushoto, gap ambalo wakachagua sasa Bwalya kupita upande wa kushoto.
Lalali Bwalya Upande wa kushoto peke yake.
Angeweza kuweka pasi upande wa kulia, bado pia kulikuwa na gap. Kwa pia nao Jwaneng pia walifanya tactical error. Ni sana Simba wamefanya tactical error na wameadhibiwa. Chance ametuambia Anuari, wametengeza chance 4 tu Jwaneng, 3 wameweka wavuni. Kwa walikuwa wakatili mbele ya goli katika kila kosa Simba walikuwa wanalifanya lilihitaji adhabu na adhabu pia ikatokea. Na hii ndo football katika level ya barani Afrika. Ukifanya kosa 9 chini ya 10 tegemea adhabu itatokea. Na wenyewe walitengeza nafasi Simba hawakutumia.
Na Joji ulikuwa anasifiwa golikipa Mgaberoni huyo. Anasifiwa, lakini kwenye mechi yoyote ambayo ukiona timu imefungwa bao 6, Ahmed, ujue mpinzani vile vile kapoteza nafasi 6 nyingine. Yaani lazima ilikuwa na mashambulizi mengi sana.
Yeah.
Kukiwa kuna mashambulizi machache kwenye ISS stage, ni rahisi sana convert chances. Simba ilikuwa inacheza kwenye mazingira magumu sana ambayo upate nafasi nyingi hapa hapa nyumbani dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Nkana, lakini walikuwa wanajua hizi nafasi tuzitumie kwa umakini mkubwa. Lakini unavyoona umeshashinda 2 kule, hapa nafasi zinazidi kuflow. Unaweza ukamsifu yule golikipa, lakini jikumbushe kwamba na nyie umakini wenu vile vile. Mnaona nafasi zina flow, tusipofunga hii tunafunga inayofuata.
We Edo, nikwambie kitu. Ukiwa mpinzani, kama mimi ni mpinzani, wachezaji sio wajinga uwanjani ama kocha wa timu pinzani. Nikicheza na timu ambayo naona pattern yao ya uchezaji jinsi ilivyo, jinsi wanavyotengeneza mashambulizi na wanavyogonga odi mara kwa mara, yaani hata benchi ninaliona chungu, kwa sababu najua hawa kuna pattern yao ya uchezaji, jinsi wanavyocheza, wanavyotengeneza nafasi, na ninaijua na ninashindwa kuizuia. Unajua leo niko matatizoni. Ukicheza na timu ambayo inacheza kwa moments, inatengeneza nafasi kwa nyakati, yani kwamba brilliance ya huyu, ufundi wa huyu, ufundi wa huyu, unajua hawa wanatengeneza ni kwa sababu tu ya ufundi wa huyu, wa huyu, wa huyu. So hebu nikate huu mrija afu mimi niende kwao. Ndicho kikuwa kwa Jwaneng. Simba walikuwa wanatengeneza nafasi sio kwa sababu kulikuwa na sustainable attacks, yani attacks, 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 kwamba zinakuja kwa patterns, kwamba huu mpira utaenda hapa, utaenda kwa huyu, utaenda kwa huyu, tutafanya hivi, tutapush hivi, tukiukosa mpira tuna press hivi.
Ubora wa kitimu Yeah.
Ilikuwa inatokea tu kama Morrison kafanya hiki, Bwalya
Bwalya.
Kufanya
Yeah.
akafanya hiki.
hiki.
Kwa kilichotokea ni kwamba Jwaneng, okay, kwanza tukate mrija wa pass kwenda kwa Bwalya. A, B, hebu tuataki ile double pivot yao, tuone itatupa majibu gani. Ndio maana nakwambia kipindi cha pili Simba wakaacha kufanya mambo ya msingi kwa usahihi na Jwaneng wakatake advantage, afu Jwaneng sasa ndo akawa kama home team.
Sawa. Bwana, namba zetu ni 0764889000. Pigia hapa tupate kusikia pia maoni yako. Lakini wakati huu pia nikisoma ambayo umeniandikia kupitia Ahmed Abdallah 05 katika Instagram. Huyu anaitwa Michu Junior anasema jana tumefungwa sababu ya kudharau game, ila hawa viongozi wetu mimi nadhani si watu wa mpira pase.